Kodo kodo kodo, fumbua macho, macho kodo kodo kodo, wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona.
Kake, sasa tushakaribia kufika
Sawa sawa.
hapa, si mbali tena, lakini mie nina wake wawili mathna, na mambo yakiwa mazuri na mpango wa kuongeza thalatha na aroba.
Mashallah. Vizuri.
Wewe ni ndugu wangu wa damu, lakini hapa ni mgeni, na siku zote mgeni hacho minguru akanuka. Kwa hiyo chochote nitakachokizungumza nyumbani kwangu, we nyamaza kimya, usiongeze taneno.
Sawa. Nakufahamu kake.
Twende zetu.
Hakuna shida.
Kake, haya, karibu
Na. Haya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Karibuni.
karibu karibu, pumzike kwanza. Si wankumbuka?
Nakumbuka sana. Huyu si yule uliye wa Pemba huyu?
Ndiye. Sasa ukisikia huyo mke ninayemkubali na kumpenda na kumwamini, basi ni huyo,
Vizuri.
kwa sababu ni mke mwenye maadili, tamaduni na desturi. Ni mke anayejua kuwapokea ndugu za mumewe. Wanisikia vizuri?
Naam.
Sasa hapa utakula, utaoga, utavaa vizuri, buheri 25.
Sawa sawa.
Mke wa pili niliyemuoa, namuoa tu kwa sababu ndoa huandikwa mbinguni, lakini hafai, maana pesa mbili. Kwanza kukaa humo ndani dakika mbili tu, uwe na moyo mwanuka kama kidonda kia ukucha.
Sasa kwani nikake kama kushajua mtu hafai kuwekwa ndani? Wewe ukajitutumua ukaenda ukamuoa. Watu wa kuishi nao ni kama hawa wanaoelewa mila na desturi zetu.
Ah, sijakwambia. Siku moja nilikwenda harusini kwa rafiki yangu, yule mtoto akatumwa atuletee maji. Sijui kama henitilia dawa akaniroga, na ndio maana nashindwa kumwacha. Lakini kama si hivyo, kukupeleka na kupeleka, kwa sababu asija akasema kwamba hapa waja ndugu wa mume wangu ashindwa kuja nao. Takupeleka tu kapajue, lakini mambo yote utamalizia hapa.
Haya, karibu.
Lakini nakuletea zawadi ya umu ya.
Ah, nitachukua huko huko. Kaburi stara. Ah, karibu.
Haya.
Karibu sana. Bibie. Haya. Alaikum salaam. Unaonyesha kunichoka kweli kweli kipenzi. Ah, pole. Sasa huyu ni ndugu yangu wa damu, yuaitwa Dongo.
Karibu shemegi, nashukuru kukufahamu.
Asante sana shemeji.
Mkongwe.
Naam.
Huyu ndiye mke wangu mdogo. Huu ndio usingizi wangu. Hii ndiyo hazina yangu, wala siwezi haribu. Nikitoka huko nshakerwa, Yeye ndiye aje kunituliza. Yule mke yule kule hafai hata pa kwendea. Hakuna mwanamke jeuri na fedhuli kama yule. Aweza akapika mule ndani asikuwekee kuja.
Masala.
Kwanza apiga kama ng'ombe wa kuchezwa. Sasa kote hapa ndo pakukaa. Zunguruka ukizunguruka kule utakwenda tu ukisalimia. Ngoja tu zako hapa.
Sasa mme wangu, we kila siku unalalamika mke yule hafai, we sijui jeuri we. Sasa kwa nini usimwache?
Ehe, hapo hapo shemegi. Kunidandia tu. Maana nilikuwa nataka muuliza swali hilo hilo. Sasa kama hafai, humwachi kwa nini? Eh? Yaani ni kuishi na mtu ambaye hafai. Hujazingatia nuksi, we mwili wote ule akija kikuelemea ule.
Sababu ya kwamba mimi siwezi mwacha, lile ni chaguo la wazee. Walinichagulia wakanambia, Maulidi huyu utamuoa. Sasa naogopa kuja kumwacha, haja hagombana na wavyele. Lakini baada ya kuona hanifai, ya nini Maulidi kupata tabu, nikakitafuta kichinjiri. Usikione hivi kidogo vyo ina mambo.
Basi wafaidi kake.
Shika adabu yo, tusije faidi shirika.
Nyoo, wewe usinifonye tena, usinizoee. Mazoea na weye sitaki. Hunijui nilipozaliwa, hunijui nilipotoka, hujui kitovu changu kilipozikwa. Kiufupi hujui nilioshewa. Mama, tafadhali. Cha tumbi na tumbi ikuche. We! Nitakuja kupiga vibao sasa hivi nikuharibu sura. Usiniletee mazoea kwa sababu ya ukewenza. Nso haya we na mwenye haya sijiranio kama utasema leo uzipate. Fisadi kiwembe.
Kake, kwa kusema ukweli, toka nije kwako naona mauzauza tu. Wanizongomesha, ukinizongomoa. Yaani kuna vitu hasa sijavielewa mie.
Vitu gani?
Ehe. Wajua kuwasili tu kanipeleka kwa mke mkubwa. Uliponipisa kule ukanambia hapa ndipo utakapofikia, utakula hapa, utakunywa hapa, utalala hapa hapa. Ndio kila kitu. Na huyu ndio mke ambaye namthamini mimi. Yule mke mdogo hafai. Ukamsifu ule ukamponda huyu. Hatukuishia hapo. Tukaja kwa mke mdogo. Kwa mke mdogo ukaanza kumponda ule mbuma, ukasifua ukanambia hapa ndipo penye usingizi wangu hapa. Kila kitu mimi namalizia hapa, kule napita tu. Nikakuitikia haya kwa kukustiri. Lakini sasa njia unayotumia wewe si nzuri. Hapa wamaanisha kitu gani?
Sasa nisikiliza, maisha ni akili. Unapokuwa na wake wenza, watakiwa uishi kwa mipango. Hawa ukiwafanya wakielewana, watakutia ndwele, kwa sababu huyu ukimpelekea nusu kilo ya nyama, yule ukampelekea kifunge kia dagaa la kuosha, wapigia na simu, kunletewani wewe huko, analetewa nyama. Ukifika huendi lala usiku nzima mbubuza. Lakini ukiwafanya wao ni mahasimu, hawapatani, hawaelewani, kwenye uke wenza hapo mume utaishi raha mustarehe, tena utafurahia maisha sasa, kwa sababu zile bubuza zitakuwa hazipo, watakuwa gombana wao, wewe wafanya nini? Waendesha yako raha. Janifahamu? Watakiwa uwafanya wasiweze kuombana hata shumvi.
Kwa kweli kake, huu ni mtihani. Tena si mdogo. Unapofikiria wewe kwamba ni sawa, lakini si sawa. Njia unayotumia si nzuri na ni haramu kabisa, haimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukewenza si uhasama, ni jambo lililohalalishwa. Lakini sie wanaume ndio tunaokuwa changio kikubwa cha kufanya kwamba hawa wawe mahasidi, wahasimiane pasina sababu.
Sie tuna njia ambazo tunatakiwa tuzitumie ili kuweza kuzicontrol akili zao hawa katika kuwaweka pamoja. Lakini si hivi unavyofanya weye. Kwa sababu tukiweza kuwaweka pamoja hapa, utaishi kwa amani weye na watoto wataishi kwa amani. La, kuna uhai na mauti. Tambua kwamba una matumbo mawili, kuna watoto huku na huku. Haya, leo kuja kufa ukaondoka hapa duniani, hawa watoto watakawacha katika hali gani? Kwa sababu si kwamba watakagombana wazee wao tu, mpaka wao wataikia nao hasama. Wajarithi vipi? Ha? Watakujarithi vipi watoto? Hapo utakuwa na jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni mtihani kake yangu.
Kwa kweli uliyozungumza mazima, na paswa niyafanyie kazi. Nishajifunza.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani.